Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kwamba tulikuwa na kiongozi mpenzi wa Watanzania. Tuionyeshe dunia kwa kuja kwa wingi sana kumwaga baba yetu, rais wetu Mzee Mkapa. Ametufanyia mengi katika kipindi cha miaka 10, lakini kama Watanzania wanavyojua, baada ya miaka 10 yake ya uongozi hakukaa nyumbani na kukaa kimya. Alifanya kazi za ziada, na moja kazi mzuri na kubwa ya ziada aliyoifanya, mbali ya kuandika kitabu chenye mafundisho mengi sana kwa Watanzania, alishiriki katika migogoro na kujaribu kusawazisha matatizo mbalimbali katika bara la Afrika. Nakumbuka jitihada zake za kutatua mgogoro wa Kenya, jitihada zake za kutatua mgogoro wa Rwanda na Burundi, jitihada zake za kutatua migogoro ya Sudani ya Kusini, jitihada zake za kutatua migogoro ya Ethiopia, jitihada zake za kutatua migogoro kusini mwa Afrika. Alipokuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, alishiriki sana katika kutatua migogoro ya uhuru wa Namibia na uhuru wa South Africa, ni mtu na uhuru wa Mozambiki na uhuru wa Angola, akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa. Na nilipata nafasi ya kukutana naye mara nyingi, labda zaidi ya 100, na wakati wote alikuwa anazungumza, na nimesema hapo, anazungumzia kwamba watu tumezaliwa duniani, ni lazima tufanye kazi ya kutoa huduma kwa wananchi wenzetu na kuwasaidia wananchi wenzetu. Unapojiona upo na una nafasi ya juu ya uongozi, usipotoa mchango wako katika kusaidia jamii, bado hujafanya wajibu wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa mtu wa dini sana. Baba yake alikuwa mkatekista, Mzee Mkapa alikuwa mkatekista, na kama mnavyojua mwana wa mhuzi asiposana hufukuta. Alikuwa muumini sana wa dini yake Kristo. Wazazi wake walitaka awe padri kama mimi wazazi wangu walivyotaka kuwa padri, lakini alitushinda. Pamoja na hayo, alikwenda kwenye njia mzuri sana. Alikuwa mhariri mkubwa wa magazeti na alikuwa mwandishi wa habari hodari sana. Akawa balozi wetu Nigeria miaka ya 70, baadaye akawa waziri katika utawala wa Mwalimu, na Mwalimu alimwamini kweli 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 kwa akili kubwa na uchapaji kazi wake. Ndio maana mwaka 1995 Mzee Mkapa wakati ule akiwa nadhani na umri wa miaka 58, rais baba wa taifa alimuunga mkono sana kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ya ubongo wake mkubwa, akili zake za kuzaliwa na fikra zake na uongozi bora. Na kwenye uongozi alikuwa anazingatia zaidi sheria, alikuwa anazingatia zaidi katiba na uongozi bora wa sheria. Na hatutamsahau kwa hilo. Alikuwa mwanadiplomasia aliyetukuka, mwanadiplomasia mkubwa kuwapita kina Membe, aliyeiunganisha Tanzania na dunia mzima. Alikesha akitatua matatizo ya dunia, alikesha akienda kote duniani kujaribu kuitatua matatizo hayo hata baada ya kuacha urais wake. Tumepoteza mpingo, tumepoteza mbuyu, na Watanzania nawaomba, kama nilivyoanza, tuonyeshe heshima yake kwetu, kwa heshima yetu kwake kwa kujitokeza kwa wingi sana kule Lupaso ambako nitakwenda, Masasi ambako na mimi nitakwenda, na hapa Dar es Salaam ambapo wananchi kuanzia sasa wanafurika kuaga mwili wa marehemu. Huyu ni kiongozi aliishi maisha ya uongozi na maisha ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania.
Alama ipi ambayo ameiacha hivi sasa Mheshimiwa Membe Benjamin William Mkapa na itakuwa hazina kwa Watanzania?
Ameacha hazina ya moja, kama nilivyosema, ni uongozi unaozingatia sheria, katiba na sera. Sera ya ndani na sera ya mambo ya nje. Alikuwa muumini sana wa sera, kwamba uwi pale ukajipanua peke yako. Hapana, lazima uwe na sera, na sera ndio unayoiongoza, na mara nyingi sera inatoka kwenye chama chako, alafu mambo mengine baadaye. Tutamkumbuka kwa mwanadiplomasia wake aliyoutumia kwa faida ya Tanzania, Afrika Mashariki, nchi za SADC na dunia kwa ujumla. Tutamkumbuka kwa nidhamu ya kazi. Alikuwa mchapakazi kweli kweli na mhodari, lakini pia ni kiongozi ambaye ameacha historia yake kwa maandishi.
Na ningependa kutoa wito kwa wastaafu wote popote tulipo katika bara la Afrika, lazima tuweke record ya yale tuliyoyafanya ili vizazi vinavyokuja mumjue kiongozi wenu mzuri wa zamani. Rais Mkapa ameliweza hilo. Ameandika kitabu chake kizuri sana, Maisha Yangu na Makusudio Yangu, na amejieleza vizuri sana kwenye kitabu kile. Wenye nafasi ya kusoma kitabu kile wakisome. Lakini namaliza tena, tumepoteza jabali la Afrika, tumepoteza mwanadiplomasia wa Afrika, tumepoteza kiongozi na mwalimu wa uongozi katika bara hili. Tumwage na tumsindikize, na roho ya marehemu istarehe mahala pema peponi. Amina.
Subscribe Mwananchi Digital.